Bwana asifiwe sana. Awali ya yote nichukue fursa hii kutoa salamu zangu za pongezi kwa washabiki wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Heri ya mwaka mpya. Kwa tujipange, tuweke strategies kwa ajili ya mwaka huu, tulete maendeleo na mapinduzi ya mpira wa miguu. Sasa tumekuja hapa leo naiwakilisha Young Africans katika mchezo wa kesho ambao tunacheza ndugu zetu wa Simba. Ni kwamba niseme wazi kwamba hii mechi ni mechi kama mechi nyingine yote ya kawaida. Kinachotofautisha ni kwamba hizi timu ni za kongwe na zina washabiki wengi. Lakini pia nashangaa kwa nini mechi nyingine hatufanyi press conference kama hizi, tunangojea tu siku Yanga na Simba ndio tukae tufanye press conference kama hizi. Kama kweli we are serious about the game, hizi press conference zinatakiwa zifanyike mara kwa mara ili kuhamasisha wananchi na watu wengine wapenda michezo kuja kwenye game. Lakini nadhani watakuwa wameelewa kitu gani nazungumzia. Sasa niseme tu kwamba tumetoka kwenye very tough schedule ya ligi.
This conference because this game is the same, it's like game, but it's the same people other teams, so many.
Tumesafiri muda mrefu, kilomita nyingi, na tumetumia almost many hours kuweza kukamilisha, lakini nashukuru kwamba tumeweza kupambana tukapata matokeo positive. Ingawa mengine ametuletea shida kidogo, tumepata injuries kutokana na physical game ambazo tumezicheza mechi za mwisho. Tumekuwa na rekodi moja katika msimu huu kwamba mechi mbili za mwisho tumecheza na timu ambayo unbeatable, haijafungwa. Ndio mara ya kwanza tumefungua duka sisi. Kwa hiyo timu zote tutakutana nazo mbele, basi wajue kabisa kwamba na sisi malengo yetu ni hayo hayo. Kwa hiyo kama wenzetu wameshinda mechi 4 5 mfululizo, basi na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwafunga ili zisiwe hizo zaidi ya 5. Tunaiheshimu Simba kama ni timu ambayo iko vizuri na iko pamoja muda mrefu, lakini katika mpira wa football ni kwamba kila timu inajiandaa na kuangalia strategies za mchezo, inajipanga vipi, kuangalia strong points za opponent wako, kuangalia weak points zake na kuweza kuzicounter. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na niwahakikishie washabiki kwamba kila game inakuwa na approach yake. Kwa hiyo wasifikirie kwamba Yanga ni timu nyepesi na timu rahisi, it is going to be very hard. Na hata wao kama walikutana na timu, nadhani watakutana na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba game haitakuwa rahisi vile, lakini sisi tuko tayari kupambana kwa kila hali ambayo itakayotokea uwanjani. Mechi za Simba na Yanga mimi sio strange. Nimekuwa toka nikiwa mchezaji, nimeweza kuwafunga nikiwa mchezaji, nimekuwa coach, tumecheza, tumewafunga vile vile, kuna kipindi amenifunga. Ni timu ambayo naiheshimu, ina wachezaji wazuri, ina leadership nzuri, lakini kwenye mpira uongozi na vitu vingine vinakuwa pembeni, it's only decision in dakika 90. Kwa hiyo sisi tumejipanga dakika 90 kukamilisha according to the laws of the game. Na mtazamo wetu sisi tunaomba waamuzi wachezeshe fairly, wasiangalie tu kama kuna mashinikizo yoyote, kwa sababu tumepata changamoto nyingi sana katika masuala ya waamuzi. Sitaki kuyazungumzia sana, lakini hata kwa mtu asiyejua sheria ameona na watu wengi wamecomplain, lakini ndio hali halisi ya mpira wetu, na naweza nikakiri kwamba tusipoyafumbia tukiyafumbia macho ndio tutakuwa tunadorora kila siku, tuko hapa hapa tuweze kusonga mbele. Juzi imetoka list ya waamuzi kuchezesha AFCON na sisi tumo kwenye AFCON, lakini si kama kuna hata mmoja wawili wameingia pale. Mtanisaidia kujibu kama kuna yupo Mtanzania yote ambaye ameingia kwenye AFCON. Sasa why? Kwa sababu tunashindwa ku maintain laws of the game. Kuna timu kama Somalia, timu kama ndogo wanakuwa na watu pale kwa sababu wanasimamia vizuri sheria za mpira. Sasa mimi sitaki kusema kwamba hata kuna chochote, lakini naamini kwamba waamuzi watakaopangwa mechi ya kesho watachezesha fairly according to the laws of the game, na sisi tutajitahidi kucheza kadri tunavyoweza according to the laws of the game. Na tumetrain katika strategy zetu, hatuwezi kudisclose kama tumefanya kitu gani, lakini tumeweza kujipanga. Bahati mbaya tutakosa wachezaji wawili, tuseme wawili, tutamkosa Lamine kwa sababu ana kadi tatu, na tutamkosa pia Tarik ambaye aliumia siku mechi ya mwisho, lakini the rest wote wako vizuri na wameendelea na mazoezi vizuri. Na jioni tutakuwa na session ya mwisho kuweza kupolish up, kuangalia, kukumbushia yale mambo ambayo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo naamini kwamba mechi haitakuwa rahisi kama wanavyofikiria wao, kwa sababu mpira ni mapambano na sisi tumepambana na vijana wote wako vizuri na kila mtu anahamasika kutaka kucheza hii mechi.
Sio mechi kwamba labda watu waiogope, wanaitaka hata kama ingewezekana tuanze leo sasa hivi hapa. Vijana nimetoka kwa kambini pale wameniambia kwamba wako ready to take off even today kama ingekuwa inawezekana, lakini kwa sababu watu wa TFF washapanga kesho, basi tusubiri kesho, sisi tutakuwa tuko vizuri. So niwatakie coach and his counterpart, siwatakii game njema, niwatakie tu mchezo mwema, kwa sababu nataka mema tupate sisi. Tupate sisi kwa sababu sisi ni timu ambayo ni kongwe na timu ni timu ya zamani. Tulikuwa tuko nyuma huko kabisa mpaka tukawa tunaambiwa tunashuka daraja, sawa, from number 17 sio 18 nimewakuta leo tuko number 2, number 3. So it's big achievement kwetu na big improvement. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho pia itatupa nafasi nzuri kupunguza zile points ambazo tunazo na wao wanaongoza ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatakie kila la heri na niwaondoe wasiwasi wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba labda Mkwasa ni mgonjwa. Ni kweli nilikuwa naumwa, lakini nimepata treatment, nimepona.
Mashabiki wetu wa Yanga pamoja na wapenda soka wote wa Tanzania. Nawashukuru kwa hilo. Pili, sisi kama Yanga technical bench pamoja na wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho ambao tutakaokutanisha dhidi ya Simba. Ukituangalia sisi kama wachezaji kambini pamoja hata kwenye mazoezi, kila mchezaji ana morali na anaonesha kweli anaitaka mechi ya kesho kuweza kuhakikisha kwamba tunawafurahisha mashabiki wetu kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa zaidi mimi ningeweza kukiongelea zaidi kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautakiwi maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawaachia mashabiki nje. Ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alojiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi tu kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae, wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara, maneno ya mashabiki wa Simba, oh tutawafunga 7, tutawafunga 8, sijui tutafunga 5, sijui tutampa rais huyu zawadi. Au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saizi sijui hata hao watu walikuwa wanaongea tangia zamani saizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza ukatoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi 3, unashangaa unafika pale unapigwa 2, afu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba wasitoke tu na pointi zao tatu, tunaona magoli yao wakatoka nyumbani kwao wakiamini kabisa kwamba tunakwenda uwanjani pale tunaenda kumfunga Yanga goli 3, 4, 5. Yaani watoke na akili yao kabisa wakijua kabisa ule ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira dakika 90. Yoyote yule ambaye atakayefuata yale maelekezo ya mwalimu wao basi ndio atakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo ule. Hayo tu. Ukiangalia kabisa kweli unaloongea unalozungumza ni la kweli kabisa, na technical bench ile swala wameshaliona na wamelifanyia kazi ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo tulikutana mazoezini, na hasa ukiangalia hata kwa kipindi hichi kwamba kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji na maingizo mapya wamekuja, na tunaona kabisa kwamba wana uwezo kufiti katika zile nafasi na kuweza kufanya kitu bora zaidi kilichokuwa bora na kuweza kuwafanya mashabiki wa Yanga waweze kutabasamu muda wote.